TV Updates.
Hatuna changamoto kwa bandari tutakazokuwa tunaenda.
Na mtazamaji, wakati tukiendelea kuripoti habari za maendeleo ya utekelezaji mradi wa ujenzi wa meli mpya MV Mwanza hapa kazi tu, lipo jambo moja la msingi limeelekezwa kufanywa ambalo inabidi kutazamwa na kufanyiwa utekelezaji wa haraka iwezekanavyo. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi, Mhandisi Godfrey Kasekenya, akiwa katika ziara maalum ya kutembelea maendeleo ya ujenzi wa mradi huo, ameelekeza mamlaka ya bandari Marine Services kuanza kuandaa miundo mbinu itakayotumia meli hiyo kupaki katika bandari zote kutokana na ukubwa wake, lakini pia yawepo mawasiliano na watu wa ardhi ili kufanya zoezi la ukaguzi ama kukagua njia ambayo itapita meli hii, kutokana na ukweli kwamba uhakiki wa mwisho ulifanyika miaka ya 1957.
Kama meli inakamilika mwezi wa 4, itaingizwa kwenye maji mpaka mwezi wa 6 wataanza jaribu, na wanasema inawezekana kufikia mwezi wa 9 meli itaanza kufanya kazi. Lakini baada ya kuhojiana nao inaonekana kuna changamoto kadhaa ambazo lazima zifanyike mapema. Moja ni kwamba hii meli ni kubwa sana, ina urefu wa mita takriban 92.6, upana naambiwa mita 17 na kimo ni mita 20. Kwa hiyo bandari zote tulizo nazo, hii meli itakuwa ni ngumu sana kwenda kupaki mahali popote katika bandari zetu. Sasa naomba nitoe rai kwa vyombo vinavyohusika na hasa wenzetu wa TPA, yani mamlaka ya bandari. Kuna mazungumzo najua yapo, lakini natakiwa yafanyike haraka kati ya MSL na TPA kuhakikisha kwamba hizo bandari zinajengwa haraka iwezekanavyo ama zinaboreshwa ili ziweze kupokea meli hii kubwa kabisa, kwa sababu kama meli itakamilika na isifanye kazi, maanake tutakuwa pia hakuna tulichokifanya. Kwa hiyo lazima tujiandae, na mimi natoa mwito kwa wenzetu wa bandari na MSL ili swala liwe ni la haraka sana sana sana. Kwa uwekezaji mkubwa huu ambao Mheshimiwa Rais anaweka huu ya awamu ya 6, tunahitaji kuwa na njia ambayo imefanyiwa survey. Kwa hiyo niombe shirika la MSL, bandari na wenzetu wa ardhi. Sisi kwa upande wa serikali tuongee na wenzetu wa ardhi, lakini pia na nchi zingine ambazo zinahusika, nchi kama Kenya, Uganda, ambao tunatumia ziwa hili kwa uwekezaji huu mkubwa. Kuna haja kubwa sana ya kufanya survey ili tupitishe meli yetu yenye thamani hii kubwa kwenye njia ambayo tuna uhakika nayo.
Bandari wao wanasema nini kuhusiana na maagizo haya?
Naitwa Vincent R. Steven, ni kaimu meneja wa bandari wa Ziwa Victoria. Kwa sisi tumejipanga hapa kwa ajili ya mapokezi kupokea maelekezo ya naibu waziri. Actually kwa sisi tumeshaanza, tulianza zamani, ilianza upembuzi yakinifu na kwa sasa umeshakamilika. Hatua iliyokuwa imebaki ni mchakato wa manunuzi na wenyewe sasa umekwishaanza. Tunatarajia mpaka kuja kufika Desemba wakandarasi wa kupanua na kuboresha magati watakuwa site. Maelekezo yake tumeyapokea na tunatarajia kama alivyosema mpaka kuja kufika mwezi wa 4 mwakani sisi ujenzi huo au ukarabati huo utakuwa umeshatimia. Tumemwahidi kwamba tumejipanga na mambo yote yako vizuri.
Kaimu afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli ndugu Philemon Bagambilana, yeye anasema mradi unaendelea vizuri, isipokuwa tarehe za kuanza mkandarasi zilitofautiana kidogo na malengo.
Tuseme ni technical challenge ambayo sisi wenyewe hatukuiangalia, kwa maana kwamba tulisaini miradi tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2018 yote minne, lakini huyu mkandarasi amekuja site amekaa mpaka mwaka jana mwezi wa 8 ndio amekabidhiwa chelezo kimekamilika. Kwa lugha nyingine tulitakiwa tusubiri kwanza chelezo kikamilike ndio tuje kwenye kuanza kusaini mikataba ya ujenzi wa meli mpya. Lakini alipokuja na kama ameshafanya mobilization, tulikuwa tumemtengea eneo kadogo kule ambako ndio alikuwa anaundia yale maumbo ya awali, lakini alifika sehemu akademand chelezo.
Tukachelewa kumkabidhi. Hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza ambayo ukiangalia huu mradi utakiwa ukamilike ndani ya miezi 24, ilishindikanika kufanyika hivyo tangu alipolipwa malipo ya awali ya Januari 2019 ambayo ilitakiwa tuseme Januari mwaka huu akabidhi, lakini ambalo tulishakaa na wenyewe walileta claim yao na tukatumia timu ya wataalamu kutoka taasisi kwanza ikiwepo Wizara ya Uchukuzi. Tumekuwa
Watu wa masoko wao wamejipanga vipi kuingiza meli hii sokoni? Huyu hapa Anselm Namala, meneja masoko na biashara, Marine Services Company Limited.
Sisi tunaisubiri hii meli kwa hamu sana, na ni meli ambayo inakuja kuleta mapinduzi ya usafiri na usafirishaji nchini na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni meli ya kisasa, ni meli kubwa, lakini zaidi ni meli ambayo tunasema inaleta mapinduzi ya kufanya usafiri uwe sehemu ya starehe. Hii meli itakuwa na madaraja 6, yakiwemo daraja la juu kabisa ambalo ni la VVIP, daraja ambalo ni la watu mashuhuri ambalo utachukua watu 6. Lakini kutakuwa na madaraja mengine, daraja la kwanza, daraja la biashara na madaraja ya chini. Lakini niseme tu kwamba madaraja ya juu ndio yatakuwa na watu wengi zaidi. Tunataka watu wengi zaidi wasafiri wakiwa wamelala, wasafiri wanaangalia TV, wasafiri wanapata vinywaji humo ndani. Yani usafiri uwe sehemu ya starehe.
Huu ni mradi utakaogharimu shilingi bilioni 89 pesa za walipa kodi wa Tanzania. Na mtazamaji, usiache kututazama katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram account na online TV yetu ya Meli TV kwa kuandika neno kampuni ya huduma za meli utatupata. Mwenzangu ni Fatna Msangi, jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV. Meli TV.